Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Amina Chombo. Kwa mara nyingine, serikali ya Kenya imeamrisha shirika la UNHCR kuwarudisha makwao wakimbizi wa mataifa mbalimbali katika kambi za Dadaab na Kakuma. Je, Wakenya wanazungumziaje hatua hii?
Tangu zile kambi zifunguliwe, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vinafanyika chini ya maji, kumekuwa na biashara haramu, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa ni kinyume na itikadi za nchi ambazo kwetu sisi inaweka usalama wetu hatarini. So mimi kwangu mimi ningeona kwamba iwapo zile kambi zitafungwa itakuwa ni kwa umuhimu wetu sisi wenyewe, kwa usalama wetu, na hata pia zile biashara haramu ambazo zimekuwa zinatendeka kule, pia itakuwa ni njia moja kwamba tutakuwa tumemaliza hizo biashara.
Kwa maoni yangu ningelisema wasifunge. Kama serikali wako na right ya kwenda pale ndani wachunguze, wajue ni watu gani wanafanya hizi vitu, because government knows what is happening. They should go in, look for those people who are corrupt and deal with them, kwa sababu kuna watu ambao wako real pale wanapitia shida, wako kweli pale. Je, watu kama hao watapelekwa wapi ama watafanya nini wakati hizo kambi zimefungwa?
Naona kama wale ni akina mama, naona kama wale ni watoto, naona kama wale ni wazee, naona kama wale ni walemavu. Basi pengine Matiang'i amefanya akiwa Nairobi na pengine hajaingia Kakuma na hajaingia Dadaab, akaona situation ya human ama humanity au human grounds, ndiposa tunasema tufunge Dadaab.
Wakimbizi wameharibu nchi yetu, wao ndio wameleta ufisadi, na kuanzia chanzo ya wakimbizi kuja hapa Kenya, na Kenya imekuwa msaada katika nchi mbalimbali zinazozozana. Kwa mfano kama Somalia imekuwa nchi ambayo iko na kabila moja, lakini hawaelewani. Tumewasaidia, lakini wanaleta mgogoro katika nchi yetu, wanaleta mambo ya ukora, ufisadi, wanaleta mambo ambapo hayafai ya ujangili, ya terrorism. Sasa kwa hivyo ninaona serikali hii hatua imechukua hatua nzuri ya kuwaregesha hawa watu sehemu zao walipozaliwa, walipotoka. Tumewahifadhi muda mrefu sana. Sisi kama Wakenya tumekosa nafsi za kazi, lakini unapata hao wakimbizi ndio wamechukua nafsi za biashara zetu, wamechukua nafsi za kazi zetu, kwa sababu wanatumia fedha kutoka nje.
Marekani na Uingereza wamekataa maagizo ya Wakenya, tusaidiane kibinadamu, tuangalie kinaga ubaga kwa kina na mapana situation ya Kakuma na Dadaab. Kwa hivyo mpaka sasa siwezi nikasema Matiang'i anaongea urongo. Naweza kusema Matiang'i anaongea ukweli, lakini ukweli wake inaegemezwa na Umoja wa Mataifa, kwa sababu mpaka sasa toka 1991 leo ni 30 years, wa Kenya na serikali ya Kenya tunaomba ya kwamba Umoja wa Mataifa iingilie kati ya Wasomalia na Kenya.